Bwana tumekutana na Nyoshi El Saadat, inakuwaje mzee wangu?
Safi safi sana.
Bwana hapa tupige Kiingereza au Kikongo au kinini au Kiswahili?
Tupige tu Kiswahili kwa sababu nikasema nikuendeshe Kifrench ama Kilingala itakusumbua sana.
Wote tunakaa huko mzee wangu.
Naona ka huko huko. Hakuna tatizo.
Bwana tuko vizuri?
Safi sana.
Bwana umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wa bendi ambao wamedumu kwa muda mrefu sana Tanzania hapa. Labda hakuna usumbufu wote ambao unapata nchini Kongo mpaka sasa hivi. Unajua bwana Sadat ndo amekimbia nchi yetu bwana, amekuwa sio mzalendo.
Hakuna usumbufu wowote. Maana kwa kama kisi naweza kutoka hapa tu, naweza kutoka hapo naenda kuishi Kongo, unaweza kuishi Ulaya. Najua jinsi pia kama natoka Kongo na kuja kuishi hapa, kama hapa ni nyumbani kwangu tayari. Uliweza kuzaliwa Kongo lakini maisha yako unaweza kutengeneza sehemu nyingine.
Labda kwa haraka haraka mpaka sasa hivi Tanzania umeishi jumla miaka mingapi?
Nikasabia toka mwaka 97.
Miaka mingi sana, kama miaka 21 fulani hivi.
Ya.
Vipi, uraia ushapata au bado una force au bado wanakunyima kule?
Tapata tu, tapata.
Bado hujapata. Lakini unatamani kupata.
Sijaoe, tapata. Hapa jo kwangu nimezaa watoto hapa hapa miaka 20 na kama gisi unasema. Ya lazima nipate, tutafika siku.
Okay. Ni moja kati ya wasanii
Hata leo nikapata bahati nikakutana na mama akakuja mfano. Taiongelea hiyo kitu.
kabisa. Ni moja kati ya wasanii ambao ume maintain sana, lakini pia kwenye masuala ya kuvaa unatumia pesa nyingi.
Kwa sababu najipenda.
Unajipenda.
Najipenda kama msanii. Unaona msanii ni kioo cha jamii. Sio tu kuelimisha nyimbo, inabidi pia kuelimisha uvaaji. Kuona kama wasanii pia wanapendezaka.
Labda kwa haraka haraka leo tumevaa kama shilingi ngapi juu mpaka chini?
No, kawaida tu, ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Kama shilingi ngapi? Au tumeagiza nje nguo?
Angalia, wewe mmoja angalia tu gisi ilivyo kwanza viatu mpaka chini, lakini nikaongea kila siku bei wanasema Nyoshi na
Wanasema na, lakini sisi tunaona vitu vyenyewe bwana. Hebu tuambie tu bwana bei bwana
ndio maana mimi no, ndio maana mimi nakuwa nasema mtu mwenye anaweza kuangalia na atajua bei yake tu. Yeah.
imezidi milioni 2 au milioni 3.
Hapana, hapana, hapana. Bei ya kawaida, nanunua tu ni bei ya kawaida.
Ila ni ghali, ila ni ghali. Sasa turudi kwenye mziki, mziki wa bendi sasa hivi Tanzania unaonaje? Tunajua wapo kina Christian Bella.
Hizo naona inaendelea vizuri sana kwa sasa. Jana uliona tulipiga na Faligi, watu waliupokea na kitu kilinipenda sana na nalipenda sana kwa sababu watu wote watangazaji nilikuwa naongea nao wanasema Nyoshi, inaonekana watu wanakupenda sana, wanapenda bendi yako kwa sababu walikuwa wanapokea kila watu kwenye red carpet. Unasikia? Wanapokea watu kwenye red carpet. Wanasema tunakuja kumwangalia Nyoshi. Tunakuja kumwangalia Nyoshi.
Sio Christian Bella, sio Christian Bella, sio nani.
Wengine tunakuja kumwangalia Fally na Nyoshi. Tunakuja kumwangalia Fally, tunakuja kumwangalia Nyoshi, tunakuja kumwangalia Fally na Nyoshi. Watu walikuwa wanashangaa sana. Na ndio maana unaona wakati nalipiga pale, nalipiga muziki na watu wakafurahi mpaka sasa zungumzo tu ya Nyoshi na bendi yake ya Bogos.
Sio
Yeah.
Christian Bella ni mtu ambaye mmetoka naye nchi moja nchini Kongo pale. Kwenye mziki sasa kwa kile anaofanya unazungumzia.
Iko vizuri, iko vizuri. Iko vizuri, muziki yake mzuri. Na anapendwa na anajaza sehemu yote akapiga muziki. Kwa sababu ni mtunzi mzuri. Yeah.
Collaboration na yeye mpaka sasa hivi imekuwa kwa asilimia ngapi? Maana ni mtu wako karibu sana.
No, tunaisha kuongea kitu sana. Unaona iko na kazi zake na mimi niko na kazi zangu.
Ni ndugu yako lakini pia
Ongea. Yes, ndugu yangu Mkongo. Tutafanyaka tu.
hatuwaoni pamoja live sometimes, labda tunasema labda kuna
Tunaongeaka kwenye simu, hata hapa naweza kumpigia simu tuona atapokea.
asipopokea
Apokea, lazima apokee. Kama asipopokea manake iko na kazi. Akaona simu yangu anapokea, ndo ndasikia president ananitaka mimi president. Yes, ni president. Lakini ananitaka mimi president kwa sababu ananiheshimu. Yeah.
la kumwambia rais wetu, la kumshauri rais wetu, Rais Mama Samia.
Mimi watu kumwambia aendelee vile vile kwa sababu watu waliona kama ni mama, mara nyingi wanaona kama kina mama wawezake. Lakini unaona kama leo amepata fursa ya kutwita hivi, maana kuna vitu anataka kutuongelea sisi. Na hiyo sasa vitu akatuongelea sisi, na sasa tutapata sasa fursa ya kuongea kama sisi wasanii tunahitaji nini.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana mzee.
Tuko pamoja.